Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, bwana, niko na Unstoppable Pendeza, msanii wa muziki wa Bongo Flava, mwigizaji na mfanyabiashara pia. Lakini kasikosei ni Msukuma. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Kama kaa.
Kine.
Eh?
Mola sana.
Umependeza sana.
Asante, shukuru.
Kwa mara ya kwanza naona Msukuma piskali kama.
Wasukuma wazuri.
Wazuri tu kwa uso au wazuri vyote vyote?
Kwa kila kitu, kwa roho, kwa tabia, yeah, kwa kila kitu.
Kweli.
Wewe mwenyewe unajua sifa ya Wasukuma. Kasoro yetu ni ushamba tu.
Ushamba eh? Kumbe nyewe shamba sana.
Sana.
Bina, umesikia kumbe nyewe shamba.
Sana.
Okay, hongera sana. Naona unazidi kunawili, inamaanisha hapa maisha hata uliye naye sasa hivi maisha yanazidi kunoga.
Yeah, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Huwa wanasema hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo hata hakuna matatizo ambayo hayafiki mwisho. Yeah.
Okay. Lakini tumpe maua mtu uliye naye au tumtaje?
Yeah. Nani?
Tumpe maua Dulla Makabila.
Kwa sababu gani?
Naona kabisa, najua, unajua hata kama mziki ufanye vizuri, hata kama pesa uwe nazo, ukiwa na mwanaume ambaye haukuweki safi, huwezi onekana vizuri kama ulivyo. Yaani mpaka unaonekana kuwa mzuri namna hii, ina maana Dulla Makabila.
Sasa si inabidi mimi ndo nikutajie, sio wewe unitajie mimi.
Sasa si mimi naeleza kutokana na ninayoona mitandaoni ya Unstoppable.
Unayaona mimi nimekwambia? Kuna sehemu nimethibitisha? Wapi nimeshaongea? Wewe ndo unaniambia. Itakiwa mimi ndo uniulize.
Vyanzo vya kuaminika vinasema, mitandaoni vinasema kwamba Unstoppable Pendeza na Dulla Makabila ni pika pakua.
Vyanzo vya kuaminika. Oh.
Kwani ya kweli au sio ya kweli?
Mimi hiyo ndo sio kweli. Mimi ndo nasikia kwako.
Sio kweli. Kweli.
Wallahi.
Unajua mwezi mtukufu alafu wewe mtoto wa Kiislamu.
Ndio, sasa kwa nini nikufiche? Sio kweli. Sio kweli.
Kwa Unstoppable bado uko na divorce au vipi?
Afu sishai kuambia sijai kumuona.
Divorce.
Yeah, sijai kuonana.
Kweli.
Yeye muulizeni, sijai kuonana naye.
Ila Dulla
Yule mshikaji wangu mwanangu sana.
mshikaji. Ushikaji kuna aina nyingi ya ushikaji Unstoppable. Ni mshikaji kivipi?
Mshikaji wangu tu kama walivyo washikaji wengine kina mapromo.
Okay. Hongera sana. Naona pia kwenye mziki unafanya poa. Kwenye filamu unafanya poa. Biashara pia unafanya. Waswahili wanasemaga mshika mawili mmoja umponyoka. Wewe kwa upande wako hii slogan imekaaje? Ni kweli au unaona ni mambo tu ya kutunga?
Inategemea umejigawaje. Sometimes moja inaweza kukuponyoka kweli, sometimes unaweza ukaenda nayo.
Ndio.
Ehe, kwa mimi tena sio kwamba nilikuwa nimeshika mawili, nilikuwa nimeshika matatu. Nilikuwa na studio na Pendeza's Hair, mara niimbe huku ni hizi. Kwa hiyo ni lazima kitaniponyoka vinne.
Ulivyozungumzia Pendeza Zee hapo umenikumbusha kitu. Hivi Pendeza, wakati mwingine labda tunapigwa na wasanii wenzio. Wewe unauza nywele hizo na hayo masuala ya urembo urembo. Majuzi tu tulisikia Nandy anatuambia akiwa na yule kama sijui anaitwa Uncle T kwamba amenunua nywele za milioni 20. Ni kweli katika ulimwengu wa kupendeza na kuuza hayo maurembo urembo zipo wigi ya hizo nywele za milioni 20?
Ni kweli inategemea ni wewe umejibrand vipi. Kwa sababu wali maharage huwa ni ule ule, lakini unaenda ukaenda hotelini huko ukanunua 12,000, huku ukanunua shilingi 3,000. Ni wewe tu umetengenezaje nywele yako, unataka iuzwe shilingi ngapi, umeipa thamani gani? Thamani ya mtu hujipa mwenyewe na thamani ya biashara huipa mwenye biashara yake.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anayeuza nywele laki, 400,000, milioni 1 hadi milioni 20, kila mtu anajua anataka nini na kakitoa wapi na anapambania nini. Siku zote huwezi kusubiri mtu akuthaminishe, sana sana utachelewa tu. Yeah.
Okay. Na miongoni mwa vitu ambavyo viliwastua watu wengi sana hapa kati. Mimi napendaga kuwa mkweli, mimi sipendagi unafiki. Hapa kati baada ya wewe kuposti posti vipicha picha fulani hivi, kuna trending tulianza, kuna vitu tulianza kuviona kwenye comment. Mbona kama Unstoppable kitu shape kimekuwa ghafla ghafla hivi? Mbona kama muonekano umekuwa tofauti ghafla? Mbona kama kafungasha sana tofauti na tulivyomjua hapo before?
Kwa hiyo unataka kusema nini? Kwa hiyo unataka kusemaje?
Sasa mimi nasema kuhusiana na kauli za watu kwamba huyo naye kaenda Mloganzila. Ni kweli kwamba umefanya surgery ya shape au ni mwili wako au kigodoro unavaa?
Kwa kigodoro sivai, alafu kingine Mungu hawezi kukunyima vyote jamani.
Sawa.
Sina weupe hata shepu nikose.
Lakini uzuri si umepewa?
Ya, alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Sijafanya chochote, sijafanya surgery, sijaenda popote. Mi nafikiri tu uko mwanzoni nilikuwa najinyima mwenyewe, sikuridhika, sikutulia, sikurelax, lakini mimi huwa nina shape muda mrefu. Mungu kanijalia mashallah, muda mrefu niko vizuri tu. Ni vile tu nilikuwa sijatulia, mambo mengi, utoto, usichana, ujana, foolish age vilikuwa vinamaliza muda wa kupumzika.
Pendeza amewahi kudate na mwanaume ambaye alishawahi kumdanganya kuhusu kumfungulia biashara au kumlipia kodi, kumpa gari?
Ambaye kanidanganya.
Ulishawahi kudate na wewe mwanaume ambaye alikuwa anakupa ahadi za uongo?
Wanaume waongo wapo. Ila ukishaangalia sura ya Kisukuma unamdanganyaje? Yaani bora usiseme. Ehe, mimi ni ngumu sana kuniingia. Yaani kuniingia ati nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi bro. Ugomvi wake sijui utakuwaje.
Hivi Pendeza, unaamini kwamba Diamond anaweza akashindwa kumlipia mwanamke kodi?
Hamna uongo, anaweza.
Vipi? Mbona hapa kati kuna trending alitrend sana mitandaoni, yule binti wa South anasema Diamond alimdanganya kumlipia kodi. Unahisi ni za ukweli au aliamua tu kumchafua Diamond?
Yeye ndo itakuwa alijidanganya au hakujiweka ile ili alipiwe kodi. Unajua mwanaume mwenyewe anaangalia ni nani amlipie kodi. Mwanaume mwenyewe anaangalia ni nani amnunulie gari. Mwanaume anaangalia ni nani amfungulie biashara. From nowhere tu unakuja kichwa yako maji inawaza tu kujisnap, sijui ufanye nini, mtu akapoteza pesa yake. Hamna mwanaume mpumbavu kiasi hicho. Hata mimi ningekuwa Diamond nisingefungulia, nisingelipa kodi, nisingefungua biashara, nisingefanya chochote.
Sawa.
Yeah.
Hivyo
Unaangalia huyu mwanamke ana akili au kichwa maji?
ndio.
Hakuona chochote, hakuona chochote ambacho atafaidika kupitia mwanamke yule. Kwa nini haekeze? Mwanaume anaangalia. Kula hela mwanaume ngumu nyinyi. Kula hela mwanaume paka anasema wewe ni mwanamke wangu sasa nakulipia kodi na kufungulia biashara na nakununulia na gari. Bro, unatakiwa uwe mwanamke kweli kweli.
Hivi pesa zako zinatokana na labda hawa mabosi ambao nyinyi mnawaitaje tena? Masponsor?
Kwa sababu gani?
Nauliza.
Zinatokana kama watu wengine tu wanavyopatikana pesa zao. Kila mtu ana siri ya mafanikio yake. Unaambia hivi, usimuonyeshe ng'ombe anayekupa maziwa, utampa sumu amuue. Why mimi nije niongee?
Au na wewe ni kijumbe? Au na wewe ni kijumbe?
Kwa sababu sitaki kuchezesha michezo na wala michezo sichezi.
Nimewahi kusoma comment kwenye page yako, mtu mmoja anasema huyu ndio Chief Goodlove wa kike.
Wacha.
Kwamba eti una pesa nyingi lakini hazifahamiki kwamba huwa unazitoa wapi.
Kwa wanaonijua wanajua zinatokea wapi. Kwa msionijua endeleeni kutokujua hivyo hivyo. Mnataka kuniua, mnataka nichinje.
Hivi kwa Tanzania hii Unstoppable Pendeza, msanii ambaye ana viwango vya kudate naye ni nani?
Kwanza natakiwa wewe mweupe. Nadhani wote si mnajua. Ukishakuwa mweupe tu umenivuruga.
Mweupe.
Vingine niachie mimi.
Lakini kwanza,
Uwe mweupe.
kwa hiyo kwa haraka haraka hapa tukitazama tu haraka haraka ni kama msanii gani?
Yeyote tu alijua, ukiona huyu ni mweupe jua huyu akienda kitupa nyavu zake kwa Pendeza Pendeza hawezi kukataa kiurahisi. Yule ukiwa mweusi jua nakudanganya.
Kusa,
Yule namheshimu. We. We.
Hemedi PhD.
Yule naye katumika sana, sitaki.
Hemedi?
Katumika sana.
Hemedi katumika sana.
Toka na kuwa mtoto nasikia alikuwa kipindi hicho alikuwa mtoto anajiita Chapa Ilale. Sasa hizi unajua anajiitaje na majina we siwezi.
Romy Girls.
Nani yule mume wa mtu kawa?
Ah, mna mtu yule. Diamond Platnumz.
Yule sio mweupe.
Alikiba.
Yule shehe yule na comment.
Alikiba no comment. Kweli eh?
Shehe yule.
Kanini no comment kwa Alikiba?
Eh?
Kanini no comment kwa Alikiba?
Na yule baba waga mstaarabu sana, siwezi kuongea chochote, anaga masiara, anaga matani. Hanaga skendo skendo zozote. Kwa hata siwezi kumtania.
Ni sifa gani ambayo Unstoppable Pendeza nayo ya kipekee kama mwanamke?
Ya kipekee. Sasa ninazo nyingi, sio moja. Eh? Ninazo nyingi.
Na moja kwanza ambayo unaona kabisa wewe mwenyewe unaona hii inakubeba.
Ulimi.
Ulimi eh?
Unaelewa ninamaanisha nini?
Sijaelewa vizuri.
Na maana ya kuwa najua kuzungumza na watu kwamba huyu ni nani, natakiwa niongee naye nini na kwa wakati gani.
Naona ulimi wako umependeza lakini.
Achana na hivyo sasa, mimi sijamaanisha hivyo. Nimaanisha najua na kauli za kike.
Sawa, nishaelewa. Lakini mimi nasema naona ulimi wako umependeza.
Yeah, shukrani.
Naweza ukatoa elimu kidogo kwa watu wajue hicho nini? Hutaki kukizungumzia.
Kwani mimi nilipewa elimu na nani?
Uliweka mwenyewe.
Mimi mwenyewe sikupewa elimu.
Ni nini? Gharama yake ikoje kuweka hicho?
Gharama yake.
Kinaitwaje hicho kwanza? Kipini au kinaitwaje?
Hivyo hivyo.
Kigorodi, kipini au okay.
Hivyo hivyo.
Gharama yake ni shilingi ngapi kuweka?
Sio expensive sana. Mtu yote anaweza kuafford.
Unaweza kuweka lakini labda kina material tofauti.
Nishasahau muda mrefu.
Ni cha dhahabu, ni cha silver?
Almost silver.
Ni silver.
Almost 4 years. Muda mrefu.
Umeweka. Ni urembo tu au kina maana yake?
Oh, sijui ka Google.
Ah, kumbe.
Hapana, kwa nini? Si nishaambia sifa yangu na ulimi mzuri, kwa hiyo nimeamua kuupamba vizuri.
Ndio.
Ni kama tu wengine wanapovaa cheni, hereni kwenye masikio, ndio mimi napenda hivyo.
Sawa sawa. Okay. Unstoppable, unapenda nini kutoka kwa Harmonize?
Kwa nini kwa Harmonize?
Ah, nimeuliza tu kama msanii mwenzio, nini hasa ambacho kinakuvutia kwake?
Kuna kitu kinanijia kichwani. Sio kama ni number one, nini nini.
Sema tu.
The way anavyo.
Ah, anavyoflow kwenye ngoma ndio unampenda sana hivi.
Yes, anaflow vizuri.
Okay, rafiki yako msafi ni nani? Rafiki yako msafi sana.
Msafi sana. Msafi sana.
Yani ule ambaye unajua kabisa kwamba huyu rafiki yangu bwana, huyu msafi sana, yani mimi mwenyewe kuna wakati hadi ananikera usafi wake.
Nina rafiki msafi sana, lakini wanakuwaga nasikia wana matatizo ya akili. Akiona hata hivi nini sio wanahitaji sio nini yeye atoe.
Ah. Lazima atoe.
Sasa yule too much. Ndio huyo unamtaka kunimtaje?
Unaweza kumtaja hata jina lake.
Yupo ila siwezi kumtaja.
Nini ambacho nakipenda kwa Kajala?
Mazoezi, anafanya mazoezi.
Na hapa kati nilikuona na umeanza kwenda gym.
Sijaacha pia.
Unaendelea.
Yeah.
Yawezekana ndio siri ya kweli.
Napenda vingi kutoka kwake. Ana udongo mzuri, anazidi kuwa mrembo. Kila anapozidi kukua anazidi kuwa mrembo, mashallah.
Unstoppable, unatamani kuwa na mtoto kwa sasa?
Mimi mtoto naye.
Mmoja. Unatamani kuongeza mwingine?
Not now.
Unatamani ndoa?
Ni ndoto ya kila mwanamke.
Before ilikuwa hivyo.
Yeah?
Kwa nini before ilikuwa hivyo?
Utoto, si nikwambia nilikuwa sijakuwa, mimi mwenyewe sijakuwa. Ilikuwa utoto, ila saizi nimekuwa najua nini nataka, nini nafanya, natakiwa kufanya nini.
Hivi kati ya wazee na vijana unaonaje?
Wazee.
Ladha ni ile ile?
Wazee wana mahaba sana, unajua mzee anakutreat kama mtoto. Mzee anakutreat like a princess. Si unaelewa? Yaani mzee akiamua wewe ujione hii dunia umeshushwa, umezaliwa, si umefanyaje, mzee haishindwi hii kazi. Vijana ni stress tu. Lazima mnaweza mkaongea vizuri saa hizi hapa unampigia simu, akamwambia subiri subiri nakupigia. Subiri vipi? Unajua mtu anataka kukwambia nini?
Na kwa wale mambo ya Bukoba wazee je?
Bukoba ipi? Sijaelewa.
Asi mambo yale sasa ya ndoa ya wazee wako vizuri kama
Yapi? Wazee wa siku hizi ndo vijana wa zamani ujue.
kweli eh?
Wazee wa siku hizi vijana wa zamani wako vizuri, wanaopiga mwingi.
Ni msanii gani ambaye unatamani mwaka huu usiishe bila yeye kupata ndoa? Msanii mwenzako ambaye unatamani huu mwaka usiishe, au wa kike au wa kiume, lakini unatamani huu mwaka usiishe bila yeye kupata ndoa.
Zuchu na Diamond.
Zuchu na Diamond.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu nahisi wataziba midomo watu wengi, kwa sababu saizi kila mtu hawa wania hawezi kuoana. Yaani natamani waoe wawazibe vidomodomo wale wote ambao wanasema hawa.
Lakini unaamini kwamba Zuchu na Diamond wanaendana kwa upande wako?
Yeah, sana. Sana.
Kweli?
Sana kwa asilimia kubwa.
Okay, ngoma mpya lini?
After Ramadan.
After Ramadan nakuja na ngoma mpya.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.